Na hichi kiwanda pia kitakwenda kutoa ajira, maana kuna ajira za wataalamu, kuna ajira za ulinzi, ajira za kuangalia mazingira, ajira mbalimbali. Na hii ndiyo azma hasa ya Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, kwamba tuweke vitega uchumi, tuweke miradi ya kimkakati ambayo itasaidia kuleta maendeleo katika sekta mbalimbali. Kwa hiyo eneo hili leo tunakabidhi kwa mkandarasi, ni tukio muhimu sana sana ambalo tunakwenda kulifanya hapa leo. Katika mwaka wa fedha 2021-2022, Ofisi ya Waziri Mkuu fungu 37 imeidhinishiwa fedha za maendeleo, na juzi tulikuwa na kamati ya Bunge ambayo imejadili fedha hizi za maendeleo za ndani kiasi cha shilingi bilioni 2 na milioni 500 kwa ajili ya kuanza utekelezaji wa ujenzi wa majengo ya mpiga chapa mkuu wa serikali unaotekelezwa katika eneo la Kisasa B plot namba 58/1 block E, eneo lenye ukubwa wa mita za mraba 47,214. Kwa hiyo eneo hili kwa kweli 47,214 mita za mraba linatosheleza. Tutapata maeneo mengi, kutakuwa na store za kutosha, kutakuwa kuna magari ya kuchukua mizigo na kupeleka katika taasisi mbalimbali, mikoa mbalimbali. Kwa kweli hili ni jambo la msingi sana. Mradi huu una maeneo yafuatayo ya ujenzi. Kutakuwa na ujenzi wa jengo la kiwanda, ujenzi wa jengo la ofisi, ujenzi wa jengo la kantin, ujenzi wa duka la vitabu la serikali na pia ujenzi wa uzio. Kama tunavyofahamu, mchakato wa manunuzi wa kuwapata mshauri mwelekezi na mkandarasi ni hatua ya mafanikio ya kuanza kwa mradi wa ujenzi.